Amen.
Amen.
Tutasimama basi kusoma neno la Mungu.
We may raise up to read the word of God.
Usomi wetu ya msingi kabisa iko katika ile kitabu ya Wafalme wa Kwanza
Our main lecture, it is in First Kings chapter 3,
sura yake ya 3 mstari wa 16 kushuka mpaka 27.
verse 16 till 27.
Tutasoma leo kitabu ya Isaya sura yake ya 30.
Today we shall read Isaiah chapter 30.
Isaya sura ya 30
Isaiah 30,
na mstari wa 15.
verse 15.
Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
We read the word of God in the name of Jesus.
Ndio vile unaitikia amen.
Is that your amen?
Nasema ni neno la Mungu tunasoma kwa jina la Yesu.
It is the word of God we read in the name of Jesus.
Neno linasema,
The word says,
en effet, voici ce qu'avait dit
"For thus says the Lord,
le Saint d'Israël.
the Holy One of Israel,
C'est dans le retour à moi
in returning
et le repos que sera votre salut.
and rest shall ye be saved.
C'est dans le calme et la confiance
In quietness and confidence shall be your strength,
que sera votre force. Mais vous ne l'avez pas voulu.
and you would not."
Amen.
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 Utaandika tena kitabu ya Mathayo,
You write again Matthew,
Mathayo sura yake ya 8
Matthew chapter 8,
na mstari wa 23 kuendelea.
verse 23 as we keep on.
Amen.
Amen.
Unaweza kukaa katika presence ya Mungu.
You may have a seat in the presence of God.
Tulianza kuongea juu ya kubadilishiwa kiroho
We started talking about the spiritual exchange.
na tuliongea mambo mengi hapo siku juzi,
And we spoke many things before yesterday.
lakini leo niseme kwamba mabadiliko katika ulimwengu wa roho,
But let me say today, the exchange in the spirit.
kuna hali mbili ya kubadilishiwa katika ulimwengu wa roho.
There are two aspects to be exchanged in the spirit.
Kubadilisha ya kwanza katika roho ni kubadilisha ya kimungu
The first one is the divine one,
au kubadilisha ya kimbingu.
or the heavenly one, the heavenly exchange.
Ni ile ambayo Biblia inasema Yesu alijifanya kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri.
Is what the Bible says. Jesus made himself poor for us to be rich.
Yesu alichukua magonjwa, akachukua dhambi.
Jesus took the sickness and sins.
Yeye ambaye alikuwa mtakatifu, ambaye hajawahi kufanya dhambi,
The one that was holy who never sinned.
lakini akabeba dhambi
But he carried away the sin for us to be holy.
ili sisi tuwe watakatifu. Yeye ambaye alikuwa na heshima zote, yeye Mungu mwenye heshima zote, lakini alikubali aibu
The one that had all honor, the God of honor, but he accepted shame for me and you to be honored.
ili mimi na wewe tuweze kuheshimiwa. Ina maana Yesu alifanya mabadiliko, akachukua nafasi yetu
Meaning Jesus made an exchange. He took our place and gave us his place.
na akatupatia sisi nafasi yake. Na ndio maana Biblia inasema wote waliompokea Yesu
That's why the Bible says, but as many as received him,
alitupatia uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
to them gave he power to become the sons of God.
Sisi ambao tulikuwa tumetupwa hatufai tena,
Us that were forsaken and despised,
Yesu akachukua nafasi yetu akatufanya sisi wana wa Mungu.
the Lord took our place and made us children of God.
Hiyo ni mabadiliko ya ajabu sana, na ndio muujiza ambao unahitaji katika maisha yako.
That is a great exchange and that is a miracle you need.
Kama haujawahi kufanyika mtoto wa Mungu,
If you have never been done as a child of God,
yani utaomba na utaombewa sana,
you will pray and being prayed at, but nothing can happen.
hakuna kitu kitafanyika kwenye maisha yako. Lazima ukubali kazi ambayo Yesu alifanya.
You have to accept the work that Jesus did.
Lazima ukubali hiyo sacrifice ambayo Yesu alifanya.
You have to accept the sacrifice of Jesus.
Lazima uipokee, ukubali kufa ile maisha yako ya zamani ife,
You have to receive it. To accept to die. Your ancient life to die.
alafu uanze kuishi upya.
And start a new life.
Na sio wewe utaishi tena.
And you will no longer be the same person.
Lakini yule Yesu aliyekufa na kufufuka ndio ataishi ndani mwako.
But the Jesus is the one that will live in you.
Atakupatia uzima.
He will give you life.
Na ule uzima sio wa hapa tu.
And the life is not only for here.
Ni uzima wa milele.
It is eternal life.
Pigia Yesu makofi sababu alifanya mabadiliko.
Clap for Jesus. For he made a change.
Alikubali kuchukua nafasi yetu.
He accepted to take our place.
Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, nitolee sadaka,
When the Lord told Abraham, make for me a sacrifice, he said, slaughter your only son.
anasema chinja yule mtoto wako wa pekee. Ibrahimu wakati anapanda mlimani kutoa sadaka,
When Abraham went on the mountain to offer,
amemlalisha Isaka hapo, anataka kumchinja.
he made Isaac to lie.
Akainua upanga ili akate kichwa cha Isaka.
And he rose up the knife to slaughter him.
Sauti ikamjia, akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, usimuue Isaka.
The voice came to him, saying, Abraham, don't kill Isaac.
Tazama kuna kondoo hapo.
Behold, there is a lamb.
Yaani ile kondoo ni mfano wa Yesu Kristo.
Meaning the lamb is the example of Jesus.
Isaka ambaye angepaswa kuchinjwa, sisi ambao tungetakiwa kuchinjwa,
Isaac that was supposed to be slaughtered, us that were supposed to be slaughtered, Jesus as the lamb that took away the sins of the world.
Yesu Kristo mwana kondoo ambaye alichukua dhambi za ulimwengu, yeye akachinjwa akafanyika sadaka kwa nafasi yetu,
He was slaughtered and made a sacrifice for us.
na sisi tukafanyika wana wa Mungu.
And us were made children of God.
Sisi ambao tungekufa tulikuwa tumepotea,
Us that were dead, we lived again.
tukaishi tena, na tutaishi hadi mwisho.
And we shall live till the end.
Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya mabadiliko ya kiroho.
That is the first kind of the spiritual exchange.
Na aina ya pili ya mabadiliko ya kiroho ni ya kishetani.
And the second one is of the devil.
Ni hiyo ambayo shetani amebadilisha vitu kwenye maisha ya watu
It is when the devil exchanges things in people's lives
kwa lengo moja tu ya kutesa maisha yako.
in one purpose to make you suffer.
Shetani akiingia kwenye maisha ya mtu
If the devil enters somebody's life, he comes to do three works.
anakuja kufanya kazi tatu. Kazi ya kwanza anakuja kuharibu,
The first one to destroy.
ya pili anakuja kuiba,
The second one to rob.
alafu akumalizie akuue kabisa.
And the third one to slaughter.
Hiyo ndio misio ya shetani katika maisha ya mtu.
That is the mission of the devil.
Shetani anaweza akakuonyesha kama kitu kizuri hivi,
The devil can show something precious,
lakini lengo ni kuiba kitu kizuri cha Mungu ambacho kiko ndani yako,
but the purpose is to steal the divineness of God in you.
na mwisho akuharibu na kuua.
And at the end, he will slaughter you and kill you.
Na hiyo ameharibu maisha ya watu wengi.
And it is the way the devil has spoiled people's lives.
Unajua kuna mtu Mungu alikuandalia mambo mazuri sana.
You are a person that God prepared the good for you.
Mungu alikuandalia kwamba siku moja na wewe uwe na kampani yako, uwe tajiri.
God wanted you also to own a company.
Lakini shetani atakuja kwako
But the devil will come to you,
anakuambia kwamba niko na dawa ya kukupa ili utajirike.
telling you, I have something for you to help you be rich.
Yaani anataka akunyang'anye, afiche kile cha Mungu akupatie ya kwake yeye shetani.
Meaning that he wants to hide for God and give you his own.
Na hakuna kitu kizuri ambacho shetani amewahi kupatia mtu.
And there is nothing good that the devil can give.
Kitu chochote ambacho utapata nje ya Mungu,
Whatever you will get out of God, whatever you will get far from God,
chochote utapata mbali na Mungu, jua kwamba kesho kitakutesa,
understand tomorrow it will make you suffer.
kitakuangamiza.
It will disturb you.
Na ndio hii huyu mwanamke tulisoma hapa habari za wanawake wawili ambao walikuwa wamezaa watoto.
And this is the story of the two women that gave birth.
Huyu mwingine amelalia mtoto wake mpaka amekufa.
This one laid on her baby till he died.
Alafu anakuja anaona mwenzake amelala, anabadilisha, anamwekea maiti, yeye anachukua mtoto mzima.
And he saw the other one sleeping and gave her a dead baby.
Na ndio shetani anafanyaga hivi, anakupatia kitu fake.
And it is the same way the devil gives you things that are fake.
Anakupa dawa.
He gives you witchcraft.
Mimi nashangaga wanawake, utasikia watu wako wanasema kwamba hii dawa ukitaka mwanaume asiende nje, mwanaume anyenyekee, akupende sana, mpatie hii dawa.
I wonder some women, they tell them this is a witchcraft to help your man not to cheat.
Wewe hivi unaamini kuna dawa ambayo inaweza ikaingia kwenye akili ya mtu?
Do you believe there is witchcraft that can enter somebody's mind?
Eti weka hii kwenye chakula
Saying that put this in food
alafu mpatie mwanaume akila tu,
and give a man once he eats, he will love you so much.
atakupenda sana, atakufanyia kila kitu. Yaani chakula unakula, Chakula kazi yake ni kuenda toilet.
Food you eat, The work of the food is to go in the toilet.
Hakuna chakula kwenye sayansi ambayo inaenda kwenye akili ya mtu.
There is no food in science that goes to the brain.
Kwa hiyo ni uongo tu ambayo shetani anadanganya watu
It is just the lies that the devil deceives people.
ili usiishi maisha ambayo Mungu alikuandalia,
For you not to live the life God prepared for you.
ili usiishi baraka ambazo Mungu alikutayarishia.
For you not to live the blessing that God has prepared.
Anataka uishi maisha fake.
He wants you to live a fake life.
Na tulisema kwamba hauwezi ukafurahia maisha
And I said you cannot be happy with life
kama umebadilishiwa vitu, uko na vitu fake.
if you have fake things.
Maisha yako hayawezi kuwa ya furaha hata siku moja.
Your life can never be joyful.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya. Kwa hiyo ndio shetani amefanya hivyo.
Praise God. The devil has done so.
Amefanya kubadilisha vitu kwenye maisha ya watu.
He has exchanged things in people's lives.
Amefanya watu waishi maisha ambayo sio ya kwao.
He has made people to live the life that is not theirs.
Inawezekana huko hapa leo,
It is possible you are here today,
lakini katika ulimwengu wa roho, katika plani ya Mungu,
but in the plan of God, you were not supposed to be here.
haukutakiwa kuwa hapa. Ulitakiwa kuwa mahali pengine sahihi.
You were supposed to be in another place today.
Na nikwambie, ukiwa kwenye nafasi ambayo Mungu hakutarajia kwa wakati fulani,
And if you are in the place that the Lord did not prepare for you, you will fight too much.
utapigana sana. Utapigana sana.
You will hustle.
Yaani kama ulitakiwa uwe Kinshasa alafu uko hapa Kampala.
If you are supposed to be in Kinshasa, yet you are in Kampala.
Ulitakiwa uwe Goma wakati uko Amerika.
You were supposed to be in Goma, yet you are in America.
Yaani hata kama uko Amerika ndio wanasema ndio nchi ya kwanza ya nzuri duniani.
No matter, they say America is the best country.
Lakini sababu uko kwenye position ambayo Mungu hakukutayarishia kwa wakati ule,
But since you are not in the right position of God, you can never prosper.
hautafanikiwa. Utateseka.
You will suffer.
Haleluya.
Praise the Lord.
Moja nikwambie, najua kila mtu anakuaga hapa Kampala akili yake inakuaga kwamba aende Ulaya.
Let me tell you, everyone is in Kampala hoping to go in Europe.
Ukienda Ulaya na Mungu hakukuandalia destiny ya kwenda Ulaya,
If you go to Europe when the Lord did not make it in your plan, you will suffer there.
utaenda kuteseka kule. Ni afadhali ujibakilie hapa.
At least you remain here.
Kuna watu walitoka hapa wakiwa wazuri tu,
There are people that left here when they were good.
walipofika kule ndo maisha ikaharibika,
When they reached there, it is when their life got spoiled.
akili ikavurugika, mtu amekuwa mwenda wazimu.
The mind was disorganized. Someone becoming crazy.
Sababu inawezekana alienda sehemu ambayo Mungu hakutayarisha kwa ajili yake.
It is possible he went in the place that God never prepared.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini maombi magharibi ya leo ni kwamba Mungu akuweke kwa nafasi yako.
But the prayer for this evening, it is for God to put you on your right place.
Kama uko kwenye position ambayo sio ya kwako,
If you are in the position that is wrong,
kama uko na vitu ambavyo sio vya kwako, kuna maiti ambayo umepewa wewe.
if you have things that is not yours, there is a dead thing you have been given.
Magharibi ya leo Mungu iko na kurudishia cha kwako.
This evening, God is giving you back.
Mungu iko na kuweka kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo.
He is putting you on your right place. In the name of Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye ili vitu ambavyo vilibadilishwa virudi kwa nafasi.
Now, there are things you have to do for the things that have been changed from you to go back in the right place.
Nilisema kwamba unaweza kuwa umeokoka,
I said you can be saved,
lakini kuna vitu vingine wokovu, kuokoka haitakuwa mfanya kwamba ndio virudi vizuri.
but there are other things that salvation cannot make them to come back in line.
Huyu mwanamke wakati iko naelezea mfalme,
This woman, when she was talking to the king, she says,
anasema nilipoangalia vizuri.
when I looked properly,
Na ndio maana tumesoma kwenye hii kitabu cha Isaya,
that's why we read in Isaiah, Bible says
Biblia iko inasema kwa habari za utulivu,
about being stable, stability,
habari za kutulia, habari za kuwa stable, habari za kukaa chini.
to be stable, about settling.
Kama haujapataga muda wa kutulia
If you have never got time to settle
na kuanza kujiangalia vizuri
and look at yourself properly
na kuanza kutafuta wapi shida imetokea,
and seek to know where the problem is coming from,
yani uko mbali sana na baraka za Mungu na ufungulivu wako.
meaning you are far from the deliverance of God.
Huyu mwanamke alipoangalia vizuri,
When this woman looked properly,
alipotazama vizuri,
when she saw properly, it is when she discovered
ndo akagundua namna ambavyo mtoto alibadilishwa.
the way her child was exchanged.
Unatakiwa katika maisha yako
You need in your life
uwe na muda wa kutulia.
to have time to settle.
Haijalishi unapitia kitu gani.
No matter what you are passing through.
Ukiwa mtu wa panic,
If you are someone that's always panic, if you are someone of agitation,
ukiwa mtu wa agitation, ukiwa mtu wa kukurupuka,
if you are someone erupting, someone that's bothered,
wa kubabaika, yaani nikwambie utakuwa unakosea kila siku,
you will be offending every day, no matter you have been saved.
hata kama umeokoka. Kitu kimoja ambacho kinafanya mtu aweze kufanikiwa katika maisha,
The one thing that makes a person to prosper in life,
miongoni mwa vitu vinavyofanya mafanikio ya maisha,
amongst the things that make prosperity, it is the stability of the heart.
ni utulivu wa moyo. Sema moyo wangu tulia.
Say, my heart be stable.
Sema moyo wangu tulia.
Say, my heart be stable.
Yaani ukikosa utulivu katika maisha yako,
If you have no stability in your life,
ukikosa muda wa utulivu wewe mwenyewe binafsi katika maisha yako,
if you have no the time of stability,
yaani nikwambie utapambana sana.
you will hustle.
Na utulivu ambao niko naongelea hapa
And the stability I'm talking about
sio utulivu kwamba unatakiwa ujifungie chumbani,
is not the stability to go in your room,
kwamba unatakiwa uende mlimani.
or you have to go on the mountain.
Sababu utasikia mtu akisema niko kwenye maombi,
Because people can say, I'm at the prayer.
nataka nitulie katika uwepo wa Bwana,
I want to settle in the presence of God.
naenda mlimani kutafuta Bwana kutulia.
I'm going to the mountain to be stable.
Sikia, ukienda mlimani kama moyo wako hauna utulivu,
If you go to the mountain lacking stability, you will go there and you will go back the way you went.
utaenda huko na utarudi kama ulivyoenda. Lakini unaweza kawa katikati ya kelele,
But you can be in the noise.
unaweza kawa katikati ya vurugu,
You can be in disorganization.
kama moyo wako umetulia,
But if your heart is stable, you will feel stability.
utasikia tu utulivu na kuna kitu utapata katikati ya ile utulivu.
And there are things you will get in that stability.
Yesu, ngoja, Yohana Mbatizaji alikuwa akihubiri jangwani.
Jesus, John the Baptist, he was preaching in the wilderness.
Anasema mtubu dhambi, mtubu dhambi, mbatizwe.
And he said, repent. Repent your sins. Be baptized
Alikuwa anasema jangwani.
in the wilderness.
Kwa nini Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiria jangwani?
Why was he preaching in the wilderness?
Sababu kule town kulikuwa kelele, kulikuwa vurugu.
Because in the city, there was too much noise. There was disorganization.
Kule Yerusalemu kulikuwa ambiance sana.
In Jerusalem, there was ambience.
Kwa hiyo akaona kwamba akienda kuhubiria huko hataeleweka.
And he saw if he goes there, he cannot be understood.
Inatakiwa awe sehemu ambayo kuna kimya.
He was supposed to go in a calm place.
Lakini Yesu alipokuja, alikuja kuleta somo kwamba utulivu ambao tunaitwa kuwa nayo,
But when Jesus came, he came to bring a lesson that the stability we are called to have, no matter in the market, no matter at the funeral, no matter at the party, no matter on the mountain, no matter we are down, we need to have the inner stability.
hata kama tuko sokoni, hata kama tuko kwenye kilio, hata kama tuko kwenye sherehe, hata tuko mlimani, hata tukiwa chini, tunatakiwa tuwe na utulivu wa ndani. Ndio maana Yesu alikuwa anahubiri sehemu watu 5,000.
That's why Jesus used to preach among 5,000 people in the market.
Alikuwa anahubiri sokoni, anahubiri sokoni, anaenda popote.
In the market. He used to go everywhere.
Na Yesu watu walikuwa wanataka kumvuruga.
And people used to wish to disorganize him.
Watu walikuwa wanataka kumtikisa Yesu.
People wanted to shake him.
Watu wengine hawakutaka Yesu aendelee kuhubiri.
Other people never wanted Jesus to keep on with the preaching.
Lakini sababu alikuwa na utulivu wa ndani,
But since he had the inner stability, he was focused on what brought him.
alikuwa focus kwa kile kilichomleta. Yesu alikuwa anafanya mambo makubwa.
Jesus used to do great things.
Haleluya.
Praise the Lord.
Unatakiwa utulie.
You need to be stable.
Acha roho ya kubabaika.
Stop bothering.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise God.
Yesu yuko kwenye chombo siku moja na wanafunzi wake.
And Jesus was in a boat together with his disciples.
Kwenye kitabu ya Mathayo sura ya 8.
In the book of Matthew 8.
Biblia inasema zoruba ikawa kali sana.
The Bible says there Came the wave.
Wanafunzi kina Petro walibabaika, Yesu, hii tunakufa
And people like Peter shouted, "We are done."
Walihangaika, walihangaika, walihangaika.
They turned around. They turned around.
Lakini katikati ya ile zoruba, Yesu yeye amelala zake usingizi.
But in that wave, Jesus was asleep.
Uko napiga hesabu, mpaka maji imeshaingia kwenye chombo, kwenye ile bato,
You are calculating. Even the waters entered the boat.
lakini Yesu ameshangoroma, anapiga usingizi.
But Jesus was snoring, sleeping.
Ina maana ili upate usingizi haitegemei kwamba umelala sokoni au umelala nyumbani.
Meaning, for you to have the sleep, it doesn't matter where you are.
Inategemea na hali ya roho yako kutulia.
It depends on the state of your heart.
Kama roho yako imetulia, kama ndani mwako uko na amani, popote utakuwa utaishi vizuri, sababu ndani yako kuna utulivu.
If your heart is stable, if inside you you have peace, wherever you will be, you will live properly. Because inside you there is stability.
Zoruba zitakuja, lakini hazitakutikisa, hazitafanya ukuupanike.
The wave will come, but it cannot shake you. It cannot make you panic. You will be stable.
Utatulia. Kuwa na utulivu.
Have stability.
Haleluya!
Praise the Lord.
Utulivu.
Stability.
Unajua kuna wakati wanaweza kutukana,
There is a time you can be insulted.
sio kwamba hauna sauti ya kujibu,
It doesn't mean you have not the voice to answer.
sio kwamba hauna haki,
It doesn't mean you have no rights.
lakini utatulia sababu unajua kwamba mwanadamu kazi yake ni kuongea.
But you will be stable because you know the work of a man is to speak.
Hata nifanye kizuri ataongea tu, hata nifanye kibaya ataongea, nikinenepa wataongea, nikiwa mwembamba wataongea, nikiwa mweupe wataongea, nikiwa mweusi wataongea.
No matter I do good, they will speak. No matter I do bad, they will speak. If I'm fat, they will speak. If I become thin, they will talk. If I become brown, they will talk. If I am black, they will talk.
Kwa hiyo mimi nisifuatane na maneno ya watu, ngoja niambie moyo wangu utulie.
Now, I don't care about what people say. Let me tell my heart to be stable.
Wakimaliza kuongea, ikifika usiku watalala.
After them talking, at night they will sleep.
Kwa hiyo acha waongee tu, na mimi na relax zangu.
Let them talk and you will relax.
Hawatakubadilisha chochote,
They cannot change anything from you.
lakini ukisema na wewe uanze kujibu, na wewe utajishusha kwenye level yao, wakati wewe sio mtu wa level yao.
But if you reply, also you will go back to their level. Yet you are not someone of their level.
Sema mimi ni wa juu, mimi ni mheshimiwa.
Say, "I am the Most High, I'm honored."
Utulivu.
Stability.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Utulivu inatokana na vitu viwili.
Stability come from two things.
Wakati unapitia shida,
When you are passing in problems,
wakati Mungu anakupitisha kwenye matatizo fulani,
when the Lord makes you to pass in troubles, He makes you to pass in suffer.
anakupitisha kwenye magumu, Mungu anakuaga anataka kwamba ujifunze kuwa na utulivu.
God always need you to learn stability.
Zoruba inakuja,
When the wind comes,
unaweza ukapanic mwanzo,
you can panic at the start.
lakini ikija tena nyingine,
But when the second wave comes, the third one comes, the fourth one, you will understand that it will pass.
ikija tena ya tatu, ikija tena nyingine, unajua tu itapita. Kama ya kwanza ilipita, na ya pili itapita, na hii ya pili jinsi ilipita, na ya tatu itapita.
If the first one passed, the second one will pass. And since the second one passed, the third one will pass.
Kwa hiyo Mungu anakuwaga anaruhusu matatizo kwenye maisha
God always allows troubles in life
ili isikufanye kuwa mtu wa kupanic,
for it not to make you someone to panic, but to learn how to be stable.
lakini ili ujifunze kuwa na utulivu. Daudi wakati yuko mbele ya Goliath,
David in front of Goliath.
Goliath iko natukana, Goliath alikuwa agité, wewe wewe kama mtoto wewe, iko anaongea ongea, iko anaongea ongea, lakini Daudi alikuwa na utulivu, alikuwa anajua kwamba yule Mungu aliyeniokoa na simba na dubu,
Goliath was insulting. Goliath was agitated, saying, "You young child," he was talking. But David had stability. David knew the Lord that protected me from the lion.
hakuwa na uoga wa kusogelea ya nani ya Goliath.
He did not fear to approach Goliath.
Alikuwa na confidence ndani mwake,
He had confidence in him
sababu alikuwa na experience, alikuwa ameshapitia vitu.
because he had experience. He had passed in many things.
Shida ambazo unazipitia leo ziko zinakutayarisha ili uende upigane na Goliathi wa maisha yako, na baada ya kupigana na Goliathi hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo.
The problems you are passing through, they are preparing you to go and fight with the Goliath of your life. And after fighting with him, you will not remain the same. You will not remain the same.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise God.
Kwa hiyo shida ziko na kusaidia kupata utulivu wa ndani.
That's why problems help you to get the inner stability.
Ndio maana Paulo anasema, nimejifunza kuishi katika hali zote.
That's why Paul said, I learned to live in all aspects.
Nikiwa na njaa najua njaa.
When I'm hungry, I just...
Nikipata chakula najua kuishi nikiwa na chakula.
When I have food, I know to live with food.
Shida unazopitia, Mungu anataka uelewe maisha.
The problems you are passing through, God wants you to understand life.
Kwa hiyo usipanic.
That's why don't panic.
Itapita.
It shall pass. It shall pass.
Itapita. Hiyo hali itaisha.
That thing will end.
Tulia kwa Bwana.
Be stable in the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na kitu cha pili kinafanya mtu aweze kuwa na utulivu
And the second thing that makes a person to be stable, it is to have faith.
ni kuwa na imani. Kuamini.
Believe.
Imani ni kuwa na matarajio, ni kuwa na uhakika ya mambo unayotarajia.
Faith is to have the evidence of what you are waiting for.
Unaamini kwamba hiki ambacho ninatarajia,
Believing that what I'm waiting for, no matter the devil wants or not, it will happen.
shetani apende asipende kitatimia. Watu wapende wasipende kitatimia.
No matter people want or not, it will happen.
Na wakati uko na imani kwa Mungu,
And when you have faith in God,
wakati hauna mashaka na Mungu,
when you don't bother with God, it makes you stable.
inakufanya utulie. Daudi alikuwa na imani kwa Mungu aliyemuokoa na simba na dubu.
David had faith in God, the one that saved him from the lion and bear.
Akajua yule Mungu aliyeniokoa ataniokoa hata na huyu Mfilisti.
He knew the God that saved me. He shall save me from this Philistine.
Amini ya kwamba ile shida uko nayo, kile kitu ambacho unapitia, hali ya mbaya ambayo unapitia, Mungu ataiweka na itakuwa na mwisho wake, na utaenda kwenye, na utaishi tena mambo mazuri kwenye maisha yako.
Believe the problem you have, what you are passing through, the circumstance you are in. God will finish it and you will live good things.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amini.
Believe.
Imani, la foi.
Faith. Faith.
La foi, c'est avoir la confiance.
Faith is to have the evidence.
La foi, c'est avoir la conviction.
Faith. It is to have the conviction.
Yaani ili wewe mama tukuambie kwamba uko mama,
For you, the mother, to tell you that you are a mother, you don't need to be reminded.
hauhitaji kukumbushwa. Si unajua uko mwanamke.
You know that you are a woman.
Ili tunatakiwa kukukumbusha kwamba uko mwanamke.
Are we supposed to remind you?
Ile uko convaincu kwamba mimi ni mwanamke au mimi ni mwanaume.
You know yourself that I'm a man or woman.
Na mtu ambaye uko na imani kwa Mungu,
And a person having faith in God,
unajuaga hata kama kuna hali mbaya hivi,
you know no matter their bad circumstance, change shall happen in my life.
mabadiliko itakuwa tu kwenye maisha yangu. Hata kama nimechelewa kuzaa,
No matter I've delayed to give birth, I am not rushing.
sina haraka. Mungu aliyempa Sara mtoto akiwa na miaka 90,
The God that gave Sarah a child at 90 years, that God has never changed.
yule Mungu hajabadilika, na mimi atanipa wa kwangu.
I believe he will give me mine.
Yule Mungu aliyemuita Ibrahimu akiwa mzee,
The God that called Abraham when he was old, you haven't delayed.
wewe haujachelewa. Endelea kuwa na ndoto, endelea kuwa na maono, endelea kuwa na vision.
Keep on having a dream. Keep on having visions. Keep on having the visions.
Yaani nikwambie, kama hauna ndoto kwenye maisha yako,
Let me tell you, if you don't have a dream in your life, if you don't know where you are heading to,
kama haujui unataka kwenda wapi, enda omba usiku wa leo ukufe.
pray for you to die this night.
Haleluya.
Praise the Lord.
Lakini kama bado una ndoto, kama bado unatarajia kufanya kitu mwaka kesho,
But if you have a dream, if you are waiting to do something the coming year, you will not die till what you are waiting for to be fulfilled.
hautakufa mpaka kile ambacho unatarajia kitimie kwenye maisha yako. Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya. Ndio maana ukuwe na kuwa na ndoto ya miaka mingi.
Praise God. That's why you need to have a dream for long years.
Usikuwa naomba Mungu tu, Mungu nipe chakula, Mungu nipe na mimi kabelo.
Don't pray, God, give me food. Give me also expensive things.
Omba kwa ajili ya Mungu, mimi natamani 2050
Tell God, I need in 2050
na mimi niwe na wajukuu.
also me to have grandchildren.
Haleluya.
Praise the Lord.
Siko na miaka 20 leo.
You have 20 years today.
Ina maana après 25 ans, après miaka 25,
After 25 years,
Mungu ataruhusu kwamba mwaka kesho ufunge ndoa,
God will make you to marry tomorrow, to give birth.
uzae watoto, na baada ya miaka 20 inakuja
And in the 20 years coming,
mtoto wako wa kwanza atakuwa ameoa au kuolewa, atakuwa amezaa watoto, utakuwa na wajukuu.
your firstborn will be married or married, and you will have children, and you will have grandchildren.
Kuwa na ndoto.
You need to have a dream.
Acha kuomba maombi ya leo.
Stop praying the daily prayer.
Omba maombi ya miaka 50 zinakuja.
Pray the prayer of 50 years coming.
Njo strategia kujirefushia maisha.
That is a strategy to make your life longer.
Sababu kama uko na ndoto ya kuona watoto wa watoto,
Because if you have a dream to see your grandchildren, God will give you a gracious and long life.
Mungu atakupatia maisha marefu tena ya baraka, hautaishi shida shida. Mungu atakupa, atajibu, anajua kwamba wewe ni mzazi wa kesho.
God will know that you are a tomorrow parent.
Unatakiwa ujenge nyumba.
You are supposed to build a house.
Unatakiwa uwe na kwako.
You are supposed to have your own place.
Unatakiwa uwe na business yako.
You are supposed to have your own business.
Unatakiwa uwe na gari yako.
You are supposed to have your own car.
Na Mungu atakupatia.
And God will give it unto you.
Oh, acha Mungu akupe kwa jina la Yesu jioni ya leo.
May the Lord give it unto you this evening.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Jambo la pili litakusaidia
The second thing to help you,
ni kuomba ukiwa na malengo.
you need to pray with purpose.
Omba ukiwa unatarajia kitu.
Pray when you are waiting for something.
Unajua watu tumekuwa watu waombaji wamekuwa, yani mimi sielewake maombi ingine, siko naelewa hata watu wako naomba nini.
Some prayerful people are praying and I don't understand what they pray.
Unamaliza maombi ya siku 7.
After praying for 7 days, saying we have 21 days.
Oh, tuko na siku 21. Tunamaliza ya 21 tunaenda ya 40.
After 21 days, 40 days.
Oh, tuko na maombi ya siku ya 7 jours.
For 120 days.
Ile maombi inabadilishaga nini kwenye maisha yenu?
What does those prayer change in your life?
Oh, tuko mnapatia majina, tuko na marathon.
Saying that we have a marathon.
Oh, tutakuwa mlimani.
We shall be at the mountain.
Oh, tuko na maombi ya nje ya kuzunguka.
We have the outside prayer.
Nauliza, tangu ulianza kupata ile majina na nini yote, imebadilisha nini kwenye maisha yako?
I ask, since you started all those, what has it changed in your life?
Omba ukiwa na ujuzi.
Pray when you have the knowledge.
Ukiomba na ujinga unapoteza muda.
When you pray with foolishness, you are wasting time.
Oh, maombi ya mirago.
Saying the prayer of the mats.
Oh, tutavaa magunia.
Today we shall go to...
Mnaenda mlimani mnajipiga maselfie.
You go on the mountain, you take selfies.
Resultat
What is the result?
ni nini?
What is it?
Mnaomba Mungu kiziwi.
You are praying God dumb.
Sikia, tunaomba bila kupokea majibu sababu ya kuomba vibaya.
We pray and we don't get answers because we pray in a wrong way.
Bartimayo wakati aliomba
When Bartimaeus prayed,
akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
he said, Jesus, son of David, have mercy on me.
Yesu akarudia akamuuliza, unataka nini?
Jesus turned back and said, what do you want?
Alikuwa anajua kenye anataka.
He knew what he wanted.
Alisema nataka kuona.
He said, I want to see.
Wewe unaendaga omba nini?
What do you pray?
Yesu nisaidie. Baba tenda.
Jesus, help me. Do.
Baba tenda.
Do.
Baba fanya.
Do.
Baba fungua.
Open.
Afanye nini?
What is he going to do?
Atende nini?
What is he going to do?
Afungue nini?
What is he going to open?
Omba kitu unakijua.
Pray something that you know.
Piga makofi ya bia basi.
Clap and make hands of applause.
Ana wakati yuko anaenda hekaluni,
Or when you go at the temple,
hakuwa anaenda sema kuomba oh Mungu basi chakula.
you cannot say, God, food.
Alikuwa anasema Mungu nipe mtoto.
When Anna used to go at the temple, she used to say, give me a child.
Na kuomba tu mtoto mtoto.
And he did not ask for any child.
Alisema nipatie mtoto mwanaume.
He said, give me a son.
Mungu nipe mtoto mwanaume.
God, give me a son.
Na huyu mtoto nitakupatia, nitamtoa kwako.
And I will offer him unto you.
Alikuwa anaomba kenye anajua.
He was praying what he knew.
Acha kuomba ovyo.
Don't pray anyhow.
Acha kupiga majiwe gizani.
Stop stoning in the darkness.
Acha kupiga ngumi giza katika hewa.
Stop punching in the space.
Omba na malengo.
Pray with a purpose.
Yesu ambaye tunamwabudu sio Mungu kiziwi.
The Jesus we worship is not a dumb God.
Hatukujake kanisani kupoteza muda.
We don't come to church to waste time.
Hatukujake tu sababu tunatakiwa kuenda.
We don't just come because we want to go.
Daudi anasema nyumbani mwa Bwana kuna furaha,
David said, in the house of God there is joy, there is peace.
kuna amani. Ndio maana nafurahi kuja nyumbani mwa Bwana.
That's why he's happy to come in the house of God.
Ni pazuri kuliko kwake yeye mfalme.
It is better than his royal court.
Sasa wakati unakuja kanisani, Wakati unakuja kuomba, kuja ukiwa na ufunuo.
Now when you come to church, when you come to pray, come with a revelation.
Ukiomba bila ufunuo, yaani unapoteza muda, unapoteza muda.
If you pray without revelation, you are wasting time.
Magharibi ya leo, ambia Mungu, nifunulie ili niombe vizuri.
This evening, tell God, open for me. Reveal to me to see properly.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sababu kuna mtu mwingine unatakiwa kwa mfano uombee kazi,
There are other people. Maybe you want to pray for to have a job,
alafu wewe uko naombea ndoa.
and you are praying for the wedding.
Unaona sasa uko unafunga kuombea ndoa, wakati hitaji yako sio ndoa, hitaji yako ni kazi.
Are you seeing? You are fasting to pray for the wedding. Yet your request is not the wedding. Your request is the job.
Ona sasa ile maombi kama utapata result gani?
See that prayer. What kind of result are you going to get?
Sababu kama unataka kuoa
Because if you want to marry as a man,
we mwanaume, kitu cha kwanza hakikisha kwanza uko na pesa.
the first thing, assure you have money.
Hautaoa kwa imani.
You will not marry by faith.
Watakuomba ng'ombe kule.
They will ask you for cows.
Ule dada unataka oa ni mrembo, usimlete kwako alafu anaanza kukosa chakula.
The sister you are going to marry is beautiful. Don't bring her to your place and she miss food.
Anatakiwa akija ukimwoa awe tena mrembo sana.
When she gets married, she has to be more beautiful.
Kwa hiyo badala ya kuombea ndoa, omba kwanza kazi na ufanye kazi kwa bidii.
After praying for the wedding, pray first to have a job and work harder.
Ukishapata pesa, mwanamke yuko tu, utaoa na utaishi vizuri.
After having money, the women are there. You will get married and live.
Kwa hiyo unahitaji kujua kwanza kitu gani kwa kiombea muda gani.
That's why you need to know first what's the thing to pray at the right time.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Tusikuwe wajinga wajinga, tusipigane gizani.
Let us not be fools. Let us not fight in the darkness.
Haleluya.
Praise God.
Niko naongelea mambo ambayo itafanya vitu vilivyobadilishwa virudi.
I am talking about the things that will make the things that have been exchanged to come back.
Lazima ujue kuelekeza maombi yako.
You have to know how to guide your prayer.
Maaskari wakienda uvitani,
When the soldiers go in the battlefield,
mnaenda na mabombe, maroketi,
you go with bombs, rockets, and other things.
alafu mnafika tu mnaanza kupiga.
But when you reach, you start throwing them.
Unapiga haujui nitaenda piga nani.
And you don't know where they are heading to.
No, unatakiwa upige.
You have to know.
Unajua hii inaenda sehemu fulani.
You have to know your targets.
Magharibi ya leo mtu mmoja ataomba,
This evening, someone will pray
na unajua maombi yangu iko naenda piga fasi fulani.
while knowing where your prayer is targeted to.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God.
Jambo lingine, unatakiwa kuomba na neno la Mungu.
Another thing, you are supposed to pray with the word of God.
Kila kitu ambacho Mungu anaweza fanya kwenye maisha ya mtu
Whatever the Lord can perform in somebody's life,
lazima kiwe kinatokana na neno lake.
it has to come from His word.
Mungu hawezi kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe hakusema katika neno lake.
God cannot do something He never said in His word.
Kwa hiyo ukiomba kivyako vyako
That's why if you pray in your own way,
bila kuwa na ujuzi wa neno la Mungu,
without the knowledge of the word of God, without the knowledge of God, you are wasting your time.
bila kuwa na ujuzi wa Mungu, yaani uko unafanya kazi bure. Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ana angeenda omba
If Anna used to go and pray,
kwamba Mungu naomba umkomeshe Penina,
saying, God, I want you to ashame Penina.
ananizoea sana.
She's joking with me.
Mungu na mimi nipe mtoto wa Penina akome.
Give me also a child for Penina to get ashamed.
Mungu hawezi kukujibu ili akomeshe mtu.
God cannot answer you to ashame somebody.
Mungu atakujibu ili ijulikane kwamba yeye ni Mungu, ili yeye ajipatie utukufu katika majibu yako.
God will answer you for him to be known that is God. For him to give himself glory in your prayer.
Hawezi kujibu ili akomeshe mtu mwingine.
He cannot answer you to ashame the other person.
Kwa hiyo wakati mwingine wewe utaenda kuomba
That's why you will pray in a time according to your desire.
kufuatana na tamaa zako, sababu uliona jirani ananunua gari na wewe unaenda kuomba, Mungu na mimi watu wasinicheke, na mimi nipe gari, jirani ananionea, jirani ananidharau, na mimi nipe gari.
Because you saw your neighbor buying a car, you go also and pray, saying, let people not mock at me. Give me also a car. The neighbor is joking. The neighbor is despising me. Give me also a car.
Hautapata gari.
You will not receive any car.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mungu anasema utakuwa kichwa.
God says, thou shalt be the head.
Onyesha Mungu kwamba ulisema nitakuwa kichwa.
Show God that you said I will be the head.
Mungu, wakati natembea tembea na miguu hailete heshima kwa jina lako.
When I walk on foot, it doesn't honor your name.
Timiza neno lako.
Fulfill your word.
Mungu atatimiza sababu unaomba kufuatana na neno lake.
God will fulfill because you pray according to his word.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
May God be praised.
Haleluya.
Praise the Lord.
Na jambo la mwisho kwa siku ya leo
And the last thing today
ni kwamba unatakiwa ujue kufanya sacrifice.
is that you need to know how to make a sacrifice.
Uwe ujue kujitolea.
You need to know how to sacrifice yourself.
Ngoja tusome hiyo mstari.
Let us read this verse.
Kuna vitu vingine
There are other things.
hata uombe,
However you pray,
lakini kama haujajua kusacrifice,
but if you haven't known how to sacrifice,
yani utapambana sana.
you will hustle.
Kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari wa kwanza.
In the book of Romans 12:1,
Biblia inasema,
the Bible says,
basi ndugu zangu, nawasihi
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you may present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God,
kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana.
which is your reasonable service.
Kama haujajua kufanya sacrifice,
If you don't know yet how to make a sacrifice,
yani nikwambie kuna vitu ambavyo haviwezi kubadilika kwenye maisha yako.
there are things that cannot change in your life.
Kuna vitu ambavyo Mungu anatupatia kwa neema,
There are things that God gives us by faith.
anaamua kutupa tu.
He just accepts for it to happen.
Afya uko nayo Mungu anakupa ni kwa neema.
The health you have is by grace.
Nguvu ulio nayo ni kwa neema.
The strength you have is by your grace.
Vitu vingi Mungu anavifanya kwa neema.
Many things God do them by grace.
Anaweza kavipatia wapagani, anaweza kawapa na walioamini, lakini kuna vitu vingine ili uvipate kwenye maisha yako lazima uingie gharama.
He can give them to pagans. He can give even to the one that believed him. But there are other things for you to receive them in your life, you need to sacrifice.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Mbona useme amen ya bien?
You are not saying amen.
Mimi siko naongelea sadaka ya pesa,
I am not talking about money offertory.
sababu watu wengine mnakuwaga wapole tukianza ongelea pesa.
Because other people become quiet when you talk about money offertory.
Amen zinapunguka hapa, sere anataka tuomba pesa.
And they will say the pastor is going to beg money.
Siko kule.
No, I am not there.
Biblia iko nasema itoeni miili yenu
The Bible says, sacrifice your bodies as.
kama zabihu. Yaani kama haujajua
If you don't know yet
kujitolea wewe kwanza, kujitenga na vitu vingine,
to sacrifice yourself, to abandon some of the things, to stop with the things you love,
kuachana na vitu vingine unavyovipenda, kuachana na chakula kisi unapenda kula,
to stop with food like you love eating,
ukajikoncentrate kutafuta Mungu
and focus to search God for your problems.
kwa ajili ya zile shida zako, yaani nikwambie hazitabadilika.
It can never change.
Vitu ambavyo vimebadilishwa vitaendelea kuwa hivyo hivyo.
The things that have been exchanged will remain the same.
Kama ni utasa, utaendelea kubaki na utasa.
If you are barren, you'll remain barren.
Kama ni productivity ya kazi itaendelea, hautazalisha.
If it is a job productivity, you won't prosper.
Maana yani chochote kibaya kitaendelea kubaki hivyo hivyo
Everything evil shall remain the same.
kama haujajua kujitolea kufanya zabihu.
If you don't know how to make a sacrifice, sacrificing yourself, there are prayers and prayer.
Kuna maombi na maombi. Kuna maombi, tuko na maombi ya mama.
There are prayers, we have prayers for mothers.
Tunakuja tunaomba wa mama.
We come and pray, mothers.
Maombi ya vijana tunaomba.
Prayer for the youth, we pray.
Maombi ya wababa tunaomba.
Prayer for fathers, we pray.
Sawa.
It's okay.
Lakini unatakiwa kujua kufanya sacrifice kwa ajili yako wewe mwenyewe.
But you need to know how to make your individual sacrifice.
Yaani unaachana kwanza na chakula muda mwingine.
You stop eating sometimes.
Unasema kwa ajili ya hii hali inapitia, kwa ajili ya hii dossier Yangu.
You say for the circumstance I'm in, For my case, prophets pray for me.
Kweli wanabii wananiombeaga, kweli pastor ananiombea, lakini natakiwa mimi mwenyewe nipige kwanza mafungo ya siku 3, niombe, nitafute uso wa Bwana ili vitu ambavyo vimebadilishwa kwenye maisha yangu virudi kwa nafasi yake.
The pastor can pray for me. But myself, I have to fast for 3 days and pray to seek the face of God for the things that have been exchanged in my life to come back on the right place.
Kama haujafikia hiyo level, ungali unategemea tu ibada hapa, tulikuja kuomba, Oh, Pastor aliniombea.
If you don't reach that level, you still believe in the service. Let me go and pray. Pastor prayed for me.
Wewe, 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 achana na ile vitu,
Really, really, stop that.
achana na ile vitu.
Stop that.
Unatakiwa upande viwango
You are supposed to go in higher dimension to seek for the answers of problems.
vya kutafuta majibu ya shida. Usitegemee maombi ya mtu.
Don't hope in somebody's prayer.
Mungu anaweza kafunga kinywa cha nabii
God can close the mouth of the prophet
ili wewe ufanye sacrifice, umtafute aongee na wewe.
for you to make a sacrifice for him to speak to you.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Acha kutumikia Mungu kikawaida.
Stop serving God in an ordinary way.
Kama haujafikia level ya kutumikia Mungu katika sacrifice,
If you don't reach a level to serve the Lord in a sacrifice,
ya kufanya vitu, yani unajidepase,
to do things that overcome you,
yani kweli hapa kabisa kwa hii hali singepaswa fanya,
like you said, in this circumstance I could not do this.
lakini sababu ya Mungu, sababu natafuta Mungu, natamani Mungu afanye kitu kwenye maisha yangu,
But because of God, because I seek God, I want God to do something in my life.
nafanya tu.
I do.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise God.
Musa
Moses,
alikuwa kwenye nyumba ya Farao,
he was in the house of Pharaoh.
alikuwa prince, lakini ili Mungu ajifunue kwake,
He was a prince. But for God to reveal himself to him, for God to start doing with him, Moses was supposed to make a sacrifice, to abandon royalty, to go and live at Laban's place, to go and keep the sheep, to stop the royal court and be a slave.
ili Mungu aanze kufanya naye kazi, ilibidi Musa afanye sacrifice, aache ufalme, aende kuishi kwa Labani, aende kufanya kazi ya kuchunga kondoo, aache ufalme, aende kuwa mtumwa. Sacrifice ya kuacha vitu vizuri.
The sacrifice to leave the good things.
Achana na ile maisha ya ovyo.
Stop with that fake life.
Achana na pombe, unaisikia utamu lakini iko na kutesa.
Stop with alcohol. It is making you suffer.
Achana na usherati, ni utamu ya 5 minutes iko na kutesa.
Stop immorality of 5 minutes making you tired.
Toa mwili wako kama zabihu.
Sacrifice your body as a living sacrifice.
Utaona viwango Mungu atakupeleka.
You will see where God will take you.
Utaona Mungu atakurudisha kwenye nafasi yako.
God will bring you back in your right place.
Haleluya. Mungu iko na mission ya kwako ya kukufanya uwe Esther wa familia, ya kukufanya uwe Yusufu wa familia, ya kukufanya uwe Musa wa familia.
Praise the Lord. God has your mission to make you the Esther of the family, to make you the Joseph of the family, to make you the Moses of the family.
Lakini lazima ujue kujisacrifice.
But you have to know to sacrifice yourself.
Wale kina Shadrach, Meshach, Abednego
People like Shadrach, Meshach, and Abednego, they said we shall not eat meat.
walisema si hatutakula nyama, tutakula legime kila siku.
We shall eat vegetables every day.
Achana na vitu vizuri, achana navyo kama unataka Mungu akutumie kwa viwango.
Stop with the good things. Stop them. If you want God to use you in higher dimensions.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise God. Praise God.
Magharibi ya leo
This evening,
natamani ya kwamba
I want
position ambayo shetani alikupeleka
the position that the devil has taken you.
akakuweka kwenye position nyingine,
He puts you in a certain position.
lazima urudi kwenye position yako.
Let you come back to your right position.
Biblia inasema huyu mwanamke
The Bible says this woman,
wakati alifanya hivi vitu vyote ambavyo tumeongea hapa,
when she did whatever we have talked about,
akasema tutaenda kwa mfalme.
she said we shall go to the king.
Wakafika mbele za mfalme,
They came to the king.
wakafika mbele za mfalme, wakaanza kujieleza, wakaanza kueleza.
They came to the king. They started explaining themselves. They started explaining.
Mfalme akasema mniletee ule mtoto,
The king said, bring to me this child.
akasema mnipatie na mpanga, nataka kumkata huyu mtoto mara mbili
He said, give me a panga. I want to cut this child in two parts for everyone to take a half.
ili kila mtu achukue kipande. Yeye atajua kama atakula, kama utaitupa, kama utafanya nini.
And they will wish to do whatever they do. If you will throw it, if you will do what?
Mfalme, na tulisema kwamba mfalme wetu ni Yesu Kristo.
The king. And we said our king is Jesus.
Upanga ambao mfalme alishika
The panga that the Lord took is the word of God.
ni neno la Bwana. Neno la Mungu ni Upanga
The word of God is a sword.
ambao kazi yake ni kukata.
That's the work is to cut.
Inakata na kuteketeza mabaya kwenye maisha ya mtu.
It cuts and destroy the evil.
Inakata na kuteketeza magonjwa kwenye maisha ya mtu.
It cuts and destroys sickness.
Inakata kamba zote za shetani alizofunga maisha ya mtu.
It cuts all the power of the devil.
Inakata vifungo vyote vya giza.
It cuts all the bondage.
Inakata kamba za familia.
It cuts the chains of the family.
Wakati mfalme aliinua tu mpanga,
When the king rose up the panga, the mother of the child said, "Don't kill him.
mama wa mtoto akasema, usimuue mtoto, usimuue mtoto, mpatie basi ule mama mwenye anasema ni mzazi, mpe, mpe, sitaki nione mtoto wangu akifa.
Don't kill him. Give him at least to the other mother. I don't want to see my child dying."
Hapo hapo mfalme akatambua huyu ndio mama wa mtoto, na akamrudisha kwa nafasi yake, akamrudishia haki yake.
It is when the king acknowledged this is the mother and gave back the child to back to her rights.
Magharibi ya leo, kupitia neno la Mungu ambalo umelisikia, niko naomba vyovyote vilivyobadilishwa kwenye maisha yako, kila kitu kilibadilishwa kwenye maisha yako, nafasi ambayo ilibadilishwa kwenye maisha yako, kupitia neno la Bwana, kupitia neno la Mungu, kupitia upanga ambayo ni neno la Mungu, leo urudishiwe vya kwako.
This evening, by the word of God, whatever was exchanged in your life, everything that was changed in your life, the place that was exchanged in your life, through the word of God, through the word of God, through the panga that is the word of God, today let your property come back to you.
Leo urudishiwe vya kwako.
Let your property come back to you.
Leo urudishiwe vya kwako.
Today let your property come back to you.
Leo urudi kwa nafasi yako.
Let you go back on your right place.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Utasimama tu.
You